Leo nataka nikufundishe kitu ambacho ni muda mfupi sana. Nashukuru Roho Mtakatifu amenielekeza na kunipa baadhi ya vitu vya msingi sana. Nataka nikwambie kitu kwamba kwenye ufalme wa Mungu hatuombi vitu. Kwenye ufalme wa Mungu hatuombi vitu. Nataka nikwambie hiki kitu, utanielewa. Amen. Sijui kama unanielewa. Kwenye ufalme wa Mungu hatuombi vitu alivyonavyo Mungu kabla ya kumuomba yeye. Kwenye ufalme wa Mungu tunamtaka kwanza yeye, alafu ndo zinafuata nguvu. Ninakutaka wewe Mungu na nguvu zako zote. Ukianza kutaka vya Mungu na hauna Mungu huwezi kuvipata. Utakuwa unalazimisha. Hakuna tajiri ambaye alipiga magoti akamwambia Mungu naomba nyumba, ambaye yupo kwenye ufalme wa Mungu na akapewa nyumba. Hayupo. Hakuna ambaye aliomba vitu alivyo navyo akawa navyo. I'm telling you. Uliza wote wenye walivyo navyo. Hawakuwahi kupiga magoti wakaomba hivyo walivyo navyo. Kwa sababu kwenye ufalme wa Mungu hatuombi vitu. Ngoja nikusomee mistari ya Biblia, utaweza kunielewa. Na hii inahitaji mafunuo. Wewe nisikilize tu. Kuna namna unamfanya Mungu anakuwa responsible automatic. Yaani kuna namna Mungu unaandaa mazingira mwenyewe ya kumfanya Mungu awe responsible kwako. Yaani wewe unapaswa kuandaa mazingira ya Mungu kuwa responsible kwako. Si umenielewa mtoto wa Mungu? Kwa sababu ukianza kutaka vitu vyake ni kama vile unalazimisha. Kwa sababu yeye mwenyewe anakupenda, ndio anatamani akupe hivyo vitu, kwa nini hauna? Kwa sababu kuna principles, kuna kanuni ambazo watu wengi hawazijui. Kwa leo tutaenda kufundishana hizi principles na utagundua kitu kimoja kwamba hii kitu itakushtua sana. Okay. The only way ya kupata vitu vya Mungu ni kumpata Mungu. Okay? Naomba nikusomee maandiko kwenye ile Mathayo 6:24. Kwanza lazima uelewe kitu kimoja. The only way ya mwanadamu kumfanya Mungu awe responsible kwake ni kutii na kubaki miguuni mwake na kumfanya huyu Mungu, huyu Yesu kuwa Bwana. Ukiishi maisha ambayo yanadhihirisha kwenye maisha yako Yesu ni Bwana, maana yake ni kwamba unamwambia Mungu kwamba mimi ni mali yako, tatizo lolote nililonalo wewe ndio unapaswa unihudumie. Shida yoyote nilionayo wewe unaijua, sio mpaka nikwambie. Sasa ili umfanye Mungu awe responsible kwenye maisha yako, lazima ujue kwenye hii dunia kuna mabwana wawili. Kuna Mungu, sawa, alafu kuna mali, sio shetani. Kuna Mungu alafu kuna mali. Biblia haijamtaja shetani. Kuna Mungu alafu kuna mali. Nataka nikwambie kama Mungu ni Bwana, na nimekwambia unahitaji kumtaka Mungu kwanza, alafu wewe ukataka mali, maana yake umemtaka bwana mwingine. Huyu Bwana ambaye ni Mungu hawezi kukusaidia wewe uwe na bwana mwingine. Kitendo cha kuomba vitu kwenye ufalme wa Mungu ni kukiri kuwa unamtaka bwana mwingine, sio Mungu. Hakuna aliyeomba gari akapewa gari. Suleimani hakuomba utajiri. Kasome Biblia yote. Kasome Biblia yote. I'm telling you. Hakuna aliyeomba gari akapewa gari. Kwa sababu kitendo cha wewe kuomba vitu tu ni kusalenda kwa huyu bwana mwingine anayejulikana kama mali. Kwa hiyo ufanye nini? Ngoja nikusomee Mathayo 6:24.
Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Unaelewa maana ya kushikamana? Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Maana yake hawa ndio mabwana wawili wanaotajwa. Kwa sababu gani? Lazima utashikamana na huyu na kumdharau huyu. Very simple. Dunia ya sasa hivi kushikamana na kudharau ni vitu vya kawaida. Kwa sababu gani? Kuna watu baada ya kupata fedha wanaanza kuchelewa kanisani. Kuna watu baada ya kupata fedha wanashikamana na mali, wanakuwa bwana wao, wanamwacha Mungu. Mungu anajua kabisa kwamba kama yeye hajawa bwana kwenye maisha yako wewe, basi mali ni bwana wako. Hawezi akakuhudumia, hawezi akakupa chochote kama hajawa bwana. Maana yake nini? Hawezi akakupa mali kama hajawa bwana kwenye maisha yako, kwa sababu akikupa mali amekupa bwana. Yaani yeye mwenyewe amekusaidia kumtumikia bwana mwingine, kwa sababu mali pia ni bwana. Sasa unataka huyu bwana akupe bwana mwingine, sio Mungu huyo. Kwa sababu anakupenda kiasi hicho, hawezi akakupeleka shimoni. Ndio maana hivyo unavyoviomba mpaka leo hujavipata, kwa sababu anajua kama atakupa unaenda shimoni. Why? Kuna mabwana wawili. Akikupa bwana huyu, kwa sababu huwezi ukawapenda wote, aliyekupa ambaye ni mali utashikamana naye na utamdharau huyu Mungu, na ukimdharau Mungu unaenda motoni. Atakuwa amefanya kazi ya kumsaidia shetani, kitu ambacho Mungu hawezi kufanya. Ukiona kwenye maisha yako umepungukiwa, hiyo maana yake nini? Bado hujafikia hatua ya kumfanya Mungu kama Bwana. Bado unaomba vitu ambavyo ni alama ya kwamba Mungu sio Bwana kwako. Alama ya kwamba Mungu ni Bwana kwako ni kumtaka yeye. Kwa sababu wewe nikwambie, kumtaka Mungu na vitu vyake. Remember, fedha, dhahabu, majumba na wote waliomo ni mali za Bwana. Nataka nikwambie hivi, ili Mungu awe Bwana wako, lazima umtake yeye kwanza, sio vitu vyake. Ndio maana lazima uwe makini sana unavyosali. Mtu kila siku anaomba, kila ukipiga magoti we unataka vitu vya Mungu, vitu vya Mungu. Hujawahi kuomba hata mahusiano na yeye. Hujawahi kujua Mungu anataka nini kwako akitengeneze. Kila siku wewe ndo unaenda mbele, ila anavyotaka yeye huvitaki hata kuviombea. Why? Because Bwana wako ni mali. Mabwana ni wawili, ni Mungu na mali. Ni Mungu au alivyo navyo Mungu. Sasa ili Mungu awe responsible, kuna namna lazima umpressurize yeye ndo, yani akikuangalia. Ngoja nikwambie, mimea ya kondeni, kwa nini Mungu anaishughulikia? Kwa sababu inakiri kuwa yeye ni Bwana. I'm telling you. Yes. Yaani maana yake maua bila Mungu hayapo. Hayapo. Umenielewa mpaka hapo? Hayapo kabisa. Maana yake nini? The only way ya Mungu kukuhudumia wewe, kukugharamia, ni pale ambapo utaishi maisha ambayo yanamthibitisha kuwa yeye ni Bwana. Sasa ili huyu Mungu aweze kuwa Bwana kwenye maisha yako, lazima umtii. Kwenye utii hapa sasa wengi tumeshindwa, kwa sababu huwezi ukamtii usiyemjua. Manake huwezi kuwa mtii bila kuwa na maarifa. Na kumjua Mungu ni kujifunza. Kumjua Mungu ni kumtamani Mungu, kwa sababu Mungu huwezi ukajifunza ukammaliza. Manake mtu asiye na kiu ya kumtafuta Mungu ni mtu ambaye yeye ameshiba. Huyo hawezi kumtii Mungu hata siku moja. Huyo hawezi. Yes, very easy. Kwa sababu kuna watu wanakwambia namtii. Unamtii. Kwa sababu ngoja nikwambie, unaweza ukajiona unamtii Mungu ila kwa sababu humjui.
Kumbe unachofikiri ni utii. Kumbe yeye anakuangalia, anaona ni kitu kingine kabisa na una matatizo mengine kibao. Ndio maana lazima ili uweze kuwa mtii kwa Mungu lazima umjue, na the more unamjua ndivyo ambavyo unagundua madhaifu yako, na the more unayagundua madhaifu yako, anachotaka Mungu ni kwamba uyakubali na uyaache. Wewe unayaacha, anakufunulia jingine, anakufunulia jingine. It reaches a point ambapo hakika Mungu anakuwa Bwana. Nataka nikwambie Wakristo wengi wamefaulu Yesu kuwa Mwokozi, ameokoka sawa kupitia sala ya toba, Warumi 10:9. Akaja kwenye ukombozi, ndio alikuwa na changamoto za mizimu, amefunguliwa, Mungu anamtawala, ndio sawa, umenielewa, kama mfalme, lakini hamtii. Unaweza ukawa chini ya mfalme alafu humtii. Kwani huoni hata hapa? Kwani rais Tanzania si ni mmoja? Kwani hao wengine wanamtii? Kila mtu anamtii kwani? Sio kweli, sio kila mtu anamtii. Manake akiwa Bwana, ili awe Bwana lazima umtii. Akishakuwa Bwana anakuwa responsible. Akishakuwa Bwana akikuona una kanda mbili atakuletea kanda mbili, kwa sababu wewe umeshakuwa mali yake. Umenielewa mpaka hapo? So the process ni kutoka kwenye kutaka mali za Bwana na wewe kuwa mali. Wewe unataka mali, yeye anakutaka wewe uwe mali yake. Lazima mkwepane. The only way, lazima akumiliki. Akisha kumiliki hapo ndo amekuwa Bwana, na hawezi akakumiliki kwa kukulazimisha. Ili akumiliki lazima wewe ndo uwe responsible kumtii. Mfalme anaweza kuwa mfalme hata kama umtaki, ila Bwana hawezi kuwa Bwana kama umtaki. Ndio maana Wakristo wengi wameshindwa hapa. Lazima uwe tayari kumtii Mungu, kufata kile ambacho anakisema, maelekezo yake. Na nimesema huwezi kumtii Mungu bila kuwa na maarifa. Watu hawataki kusoma neno la Mungu, hawataki kusoma vitabu, hawataki kujifunza, hawataki kupiga magoti kuomba, kufunga. Vile vitu vyote tunafanyaga ili tuwe karibu, tuwe sensitive, tumsikie Mungu anasema nini. Watoto wa Mungu, ngoja nikuonyeshe kitu fulani hapa. Yesu alizungumza. Yesu alisema kitu cha ajabu sana kwenye Mathayo 6:26. Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Hii ndio maana ya neno nililokuwa nalisema kwamba kama yeye ni Bwana kwenye maisha yako, kama hawa ndege wametushinda hapo tu. Hawa ndege wa angani wamekuja kutushinda hapo. Hawa ndege hawana bwana mwingine, sio kama unanielewa. Kwa hiyo wamejikabidhi kwa Mungu because anajua hawa ni mali yangu na hawana mmiliki mwingine, anahakikisha vyote anawapatia. Ndio maana pale kwenye 25, kwa sababu hiyo nawaambieni msisumbukie maisha yenu, mle nini, mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. In short ni kwamba kwenye ufalme wa Mungu hatuombi vitu. Kwenye ufalme wa Mungu hatuombi vitu, hatujisumbukii na hivyo vitu. Biblia anakuja kusema, inaongezea hapo. Yesu anasema maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Watoto wa Mungu, this is the easiest way of understanding. Mungu anakutaka wewe, ila wewe unataka mali. Mnakwepana. Mungu anataka umtake yeye kama anavyokutaka wewe. Alafu baada ya hapo inafika hatua anakuwa Bwana kwenye maisha yako. Nataka nikwambie, ukiishiwa kanda mbili, yeye ndo atakuwa responsible kama ni Bwana wako. Lazima tu strive kuwa watii. Kuwa watii. Soma Biblia, ikikataa ikataa. Ikisema fanya ili fanya. Ikisema I'm telling you, mtii ana upako kuliko mtu ambaye ana karama. Mtii ana upako kuliko mtu mwenye karama. Kwa sababu ngoja nikwambie, huyu mtii ni mtu ambaye yuko chini ya Bwana wake. Kwa hiyo kuna wakati akipata shida anamwambia tu, amwambii Baba naomba unipiganie, anamuita e Bwana, e Bwana, e Bwana, rehema zako, huruma zako na upendo wako ni mkuu. Huyo Yesu akishuka hahitaji maelezo kwamba kuna shida wapi, na yeye anauliza ni wapi ambapo huyu amepungukiwa, anaangalia, anajua ni hapo, anashughulika napo. Hivi unajua kwa nini kuna wakati mfano sisi wahudumu tupo tunapambana na pepo, toka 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 toka, afu Roho Mtakatifu anakwambia abudu. Ukiabudu uwepo wa Mungu unaonekana, mtu anafunguliwa. Maanake imefika hatua Mungu anakuangalia, anaanza kuona kama huyu mtoto anafikiria nguvu tu, anafikiria nguvu, anafikiria upako, ameniweka pembeni. Huyu mtu anaangalia vitu nilivyo navyo kwa moto moto na damu ya Yesu. Havitafanya kazi kama yeye huna. Do you think kwa nini sio kila mtu anaweza kukemea pepo likatoka? Ni kwa sababu wengi wanaomba vitu vya Mungu, hawamtaki Mungu. Unataka upako wa kutoa, wa kuponya wagonjwa, humtaki kumtii. Utatembea naye kwenye viwango vya kawaida sana. Umenielewa? Viwango vya kawaida sana. Why? Because sio Bwana wako, hajakizi kuwa Bwana. Akifika hatua akawa Bwana, hakuna shida ambayo hataishughulikia, because anakuwa responsible, ni wajibu wake. Uhitaji hata kumkumbusha kwanza. In short ni kwamba kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbuke maisha yenu mle nini au mnywe nini. In short alikuwa anasema hivi, katika maombi yako usipige kelele ya kutaka vitu, ila mtake kwanza Bwana, mtamani Bwana, mtii Bwana. Kivipi? Kwa maarifa. Ndio maana Biblia inakuja inasema, kuna watu wanafikiri utajiri utaupata kwa sababu unaomba sana maombi ya gari na nyumba. Hakuna kitu kama hicho, kwamba naombaga sana nyumba. Hey, my friend, it doesn't work. Hakuna anayeomba vile anavyovitaka ndo akafanikiwa. Yoyote yule unayemuona amefanikiwa kwenye huduma, huyo mtu ni mtu ambaye amebezi kwenye maombi ya kimahusiano na Mungu. Sio naomba upako niongezee nguvu. Hatuombagi hivyo. Hatuombagi hivyo. Jifunze leo, kwa sababu nimekusomea na Biblia, labda itakusaidia. Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujulia. Haya mema ni yapi? Ni hayo ambayo kila siku nayataka, nyumba, mavazi. Hayo yote yanakuja kwa kumjua sana Mungu. Kumjua sana Mungu maana yake ni kumsogelea. Huwezi ukamjua usiye na mahusiano naye. Kumjua sana Mungu ni kuwa na maarifa juu ya Mungu. The more unakuwa na maarifa juu ya Mungu, because ni mtakatifu na ni muumbaji wetu, ndivyo unavyomtii. Huwezi kumtii usiyemjua, na huwezi kufanikiwa bila kumjua sana Mungu. Watu wengi hawajamjua Mungu, wanaomba magari. Watu wengi hawajamjua Mungu, wanaomba nyumba, wanaomba vitu hivi na hivi. Yes. Ndio maana kila mwanadamu chini ya jua lazima ajue, bila mahusiano na Mungu hakuna mafanikio yoyote atakayoyapata ambayo alistahili kuyapata. Shetani anajua hilo.
Kwa ametanguliza mali zionekane mbele ili ukiabudu hicho unachokiona mbele. Wakati Mungu anakutaka wewe kama mali yake na wewe unataka mali nyingine. Yaani mnakwepana. Yeye anakutaka wewe na wewe unaenda huko. Yaani yeye anakutaka na wewe unataka mali. Yaani yeye anakuona Mungu kama mali, wewe na wewe unaona mali nyingine. Kwa hiyo mali na mali zinatafutana. You cannot be rich. Utakuwa mtu wa kawaida sana. I'm telling you. Chukua hii kitu itakusaidia. The only way ya wewe kufanikiwa kwenye maisha yako, kutopungukiwa, niseme, nitumie neno kutopungukiwa. Njia pekee ya kutopungukiwa ni pale ambapo Mungu Yesu Kristo anasimama kama Bwana. Akiwa Bwana kwenye maisha yako, ukipungukiwa yuko responsible. Nataka nikwambie, utapiga magoti tutaanza kulia. Hauombi chochote. Atashuka, atafanya njia pasipo na njia. Nataka nikwambie hiki kitu. I say, yani nimesema hii kitu haiwezi kapita kabla sijasema na nyinyi. Kwa sababu it is, hebu kaa, rudia kusikiliza, soma, tafakari hiyo mistari ya Biblia, alafu kaa jiulize kwamba kumbe mimi kila siku nakimbizana na mali wakati na mimi Mungu ananikimbiza. Kwa hiyo mimi nakimbiza mali, Mungu kwa tunakwepana. Kwa sababu hiyo mali unayoikimbiza wewe ni Bwana na Mungu yuko ni Bwana. Wewe unamkimbilia bwana mwingine wakati Mungu naye anakutaka. Mtapatana hapo? Because Mungu hawezi kulazimisha mtu ambaye anamtaka bwana mwingine na hamtaki yeye. Mtu anayetaka mali anamtaka bwana anayeitwa mali. Lakini mwanadamu anayemtaka Mungu amemtaka Mungu kama Bwana. Kuna tofauti ya kumtaka Mungu na vile vitu alivyo navyo. Lazima umtake Mungu. Kwamba ee Bwana, nakuja mbele zako, Mungu wa rehema. Ninatamani kuwa karibu na wewe. Ninatamani kuwa na wewe. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza, Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda. Ninajua e Bwana, nikikupata wewe nimepata yote. Unaingia kwenye toba. Unamwambia Mungu akurehemu. Unamwambia Mungu awe macho yako, awe masikio yako, maneno yako. Unajitakasa, unataka kuwa karibu na yeye, unataka kuwa kama yeye. Then atageuka siku moja, atakushangaza. I'm telling you, unahitaji tu kitu kinaitwa utii. Utii. Hakuna ambaye ataishi sawasawa na neno la Mungu na kile kilichoandikwa kwenye Biblia akakifuata alafu akawa maskini au akapungukiwa. Hayupo. I'm telling you. Biblia inasema, Yesu anawaambia wanafunzi, yote yanawezekana kwa yule aaminiye. Na anawaambia kwamba mna uwezo wa kuhamisha hata mlima, ila kwa ile imani mlionayo. Sasa nataka nikwambie leo, hiyo imani huwezi ukawa nayo kama huna maarifa. Imani haiingii kwa sababu kichwani umesema naamini. Yaani kwa sababu wewe umetamka eti naamini, basi imeisha. Kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Neno la Mungu ndio chanzo cha maarifa yote. Umenielewa mtoto wa Mungu? Maana yake usije ukategemea kuwa na imani ambayo inaweza ikakuvusha sasa, ikakusogeza karibu na Mungu kama hauna neno. My friend, kama usomi Biblia, utamjuaje huyo Mungu? Kama hausomi vitabu vya watumishi wa Mungu waliofunuliwa mambo, hujifunzi hata audio kama hizi, video kama hizi, unamjua vipi Mungu? Kwa sababu ngoja nikwambie, nilichotoka kukifundisha mimi sio kwamba hujawahi kukisoma. Umekisoma, lakini hukielewa pengine kama ambavyo mimi nimefunuliwa. Kwa mtu asiyejifunza ni mtu ambaye amegoma kumjua Mungu. Amekataa, na kwa sababu amekataa kumjua Mungu, huyu mtu ataomba vitu kila siku. Huyu mtu bwana wake atakuwa ni mali na sio Mungu. Na huyu atakuwa amepishana na Mungu. Huyu atapiga magoti, atalia kila siku, Baba nisaidie, nisaidie. Ndio maana ukipata shida unakimbilia uponyaji.
Ngoja nikwambie, ni rahisi sana kuomba uponyaji kwa sababu ni rahisi sana kuomba kuwa na mahusiano na Mungu kwa sababu ya shida zako, na wakati kwa sababu una shida zako hautamfuata Mungu, utafata nguvu zake, utataka uponyaji wake, utataka watumishi wake, utataka vitu vyake. Kwa sababu hujatengeneza desturi ya kuomba kila siku, unajikuta wewe kila ukienda mbele za Mungu una matatizo. Hakika wewe hujamkiri kuwa Bwana, una bwana mwingine. Wewe huwezi ukajazwa, utapungukiwa. Why? Hujafika hatua ya kumkiri kuwa ni Bwana. Ndio ni Mwokozi, umeokoka, lakini je, ni Bwana? Mabwana ni wawili, ni Mungu na mali. Ni Mungu na mali. Na shetani kwa sababu anajua hayupo kwenye hao mabwana wawili, na yeye kaweka uadui na Mungu, akaegemea kwenye mali. Kwa hiyo shetani na yeye ndo bosi wa huyo bwana, yani ndo kakaa pembeni, wanasaidiana na bwana wake. Kwa sababu hata shetani mali ni bwana wake, kwa sababu kilichomfanya kule yeye si alitaka vya Mungu. Yes, alitaka kuwa sawa na Mungu ili avimiliki vilivyo vya Mungu. So lazima ujue hiki kitu kitakusaidia sana. Amen. Kuanzia leo jitahidi kusoma neno la Mungu, alafu liwe linasema na wewe. Kama Mungu anasema na Yoshua, usimweke Yoshua pale, jiweke wewe. Mungu anasema na Musa, jiweke wewe. Mungu anasema na Waisraeli, jiweke wewe. Mungu anasema na Daudi, jiweke wewe. Mungu anasema na Nehemia, jiweke wewe. Jiweke wewe. I'm telling you, hiyo ndo maana yake. Ingekuwa storybook. Yesu anazungumza na mitume, kaa wewe. The problem watu wanasema Yesu akamwambia mitume, hajioni yeye yuko wapi. Utaisoma Biblia yako yote mpaka mwisho na hautabadilika. Because kwenye nafasi ya kukaa wewe kila siku nawaweka hao walioandikwa, wako mbinguni tayari hao. Sasa unaisoma ya nini kama hujui kwamba unatakiwa kukaa wewe? Wale walikuwa ni Waisraeli bwana. Ndio taifa la Mungu ambao ni sisi. Kwa lazima tufike sehemu tuwe na maarifa kama haya. Na mimi namshukuru sana Roho Mtakatifu. Hii sio tu kwa sababu nimekufundisha wewe. No, no, no. Hii kwangu pia ni kitu cha msingi. Amen. Tusijisumbukie utavaa nini, utakula nini, utakunywa nini. Yesu anachozungumza kwamba usitafute vitu kwanza, ndugu yangu, hatuombi vitu. Tunamtaka Bwana kwanza, awe Bwana kwenye maisha yetu. Alafu akishakuwa Bwana kwenye maisha yetu, tukienda mbele zake. Ndio maana ngoja nikwambie, kwa mfano, ukioa mwanamke afu Mungu akukupa, mkikosana na wewe mwanamke, unaenda kwa Mungu kumlilia. Kimlilia naye anashangaa, anakuambia jamani, mimi sikuhusika mwanzoni, mbona niweka mwishoni? Tumeelewana mpaka hapo? Yes. Maana yake cha kwanza lazima tumtake Bwana ili huyu Bwana sasa afanye, atupe. Sio sisi tutafute tunavyojua sisi. Amen. Mke mwema anatoka kwa Bwana. Kumbe mke mwema ni mali ya Bwana. Sasa ukitaka vya Bwana, hauna Bwana, ndo kutaka mke kabla una Bwana, alafu akikusumbua unarudi sasa kwa Bwana. Na Bwana hakuhusika, hii inakuwa kesi nzito. Amina, watoto wa Mungu. Lazima tujifunze, mke mwema hutoka kwa Bwana. Kumbe mke mwema anatoka kwa Bwana. Nataka niwaambie mambo yote mazuri yaliyo mema